Bila shaka mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Dream Online TV popote ambapo unatusikiliza, ninaamini kwamba ni mzima buheri wa afya. Kwa upande wangu pia mimi namshukuru Mungu kuwa ni mzima buheri wa afya, lakini kikubwa ni kwamba bado tunahakikisha unaendelea kuhabarika kwa habari motomoto kutokea ndani ya Dream Online TV, ambapo nipo tayari na habari kutokea pale Msimbazi, especially kuelekea katika kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili kwa msimu huu. Ukizingatia zimebaki siku 6 kutoka sasa, tutaweza kushuhudia mengi, tutaweza kushuhudia ni kina nani na nani wanasajiliwa na ni kina nani wataachwa. Tutambue tu kwamba kuna baadhi ya wachezaji kutokea Simba wataondoka na tayari wameanza mazungumzo na vilabu vingine, lakini pia kwa upande wa Simba wao kuna baadhi ya wachezaji wataingia ambao tayari mazungumzo yamekwisha kuanza. Ni hilo tu ambalo mimi niko hapa kwa ajili ya kukusogezea linalohusisha masuala mazima ya usajili kwa dirisha dogo la kwa msimu huu 2019 2020, ambapo watakaofanya usajili wa kumsaidia Meddie Kagere Simba wameanikwa ni kina nani na kwa nini. Hem, tuenzetu kwanza kuanzia mwanzo hadi mwisho wa story hii utapata kujua ni kina nani hao ambao wamewekwa kwa ajili ya kuhakikisha usajili unaenda sawa kwa ajili ya kuweza kusajili watu ambao wataweza kumsaidia Meddie Kagere. Uongozi wa Simba umefunguka kuwa tayari watu maalum wanaohusika na masuala ya usajili ndani ya klabu hiyo wameanza kufanyia kazi mapungufu ambayo wameyabaini katika kikosi hicho. Nafasi ambazo Simba inaenda kufanyia kazi kipindi hiki cha usajili ni pamoja na ushambuliaji na ulinzi. Katibu wa Simba Dr. Arnold Kashembe amesema masuala ya usajili wapo watu maalum kwa sasa ambao wameanza kufuatilia yale mahitaji ya timu. Kuna watu maalum ambao walikuwa wakipewa ripoti zile za kila mchezo na kocha kwamba nini kifanyike. Kwa hiyo hawa watu kwa sasa wa kuelekea usajili ndio watafanya kazi hiyo. Wao wanafahamu nini kiongezwe ndani ya Simba na nini kipunguzwe, sababu ripoti zote walikuwa wanapata wao. Kocha aliyopo anaendelea na programu ya mazoezi kama kawaida, kuona kila kitu kinaenda sawa. Usajili ukifika na wahusika wataweka kila kitu wazi, alisema Arnold Kashembe, ambaye basi ametuletea ama ametufumbulia kila kitu. Huyu hapa yeye ni katibu wa Simba Sport Club na amethibitisha hilo kwamba kuna watu mahususi wamewekwa na watawaambia ni nini ambacho kinaendelea katika usajili, ambapo litakapofunguliwa dirisha dogo la usajili wao ndio wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanaifanyia kazi benchi la ufundi ambalo limeomba wachezaji fulani waondolewe, wachezaji fulani waongezwe, na wao kazi yao ni utekelezaji tu, ndio kitu ambacho wanaweza kukifanya watu wao ambao ndio wanaripoti za kila kitu ambacho kinaendelea kunako benchi zima la ufundi la Simba Sport Club. Kwa hivyo watajua nini kifanyike, lakini pia wanatarajia kuunda benchi jipya la ufundi ambalo limevunjika mara baada ya kuondolewa kwa Mbelgiji Patrick Aussems. Ikumbukwe tu Patrick Aussems ameondoka, msaidizi wake Dennis Kitambi amekaimu nafasi yake kwa muda kwa ajili ya kuendeleza kikosi katika mazoezi, lakini pia inasadikika na inasemekana kwamba hata yeye anaachia ngazi na anatua Suleiman Matola kutokea pale Polisi Tanzania. Tayari amekwisha kusaini mkataba wa mwaka mmoja na kila kitu kinaenda sawa, ataanza rasmi mchakato mzima huo wa kukinua kikosi cha Simba Sports Club, ambapo basi ikumbukwe wana mchezo mgumu mbeleni, mchezo wenye pressure, mchezo wenye hari. Naizungumzia Derby Simba pamoja na Yanga Januari 4, 2020, uwanja wa Taifa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba atakipiga na Yanga mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo basi kama Simba itacheza Disemba 30 na wanakuchelea Ndanda, basi mchezo huo wa dhidi ya Yanga utakuwa ni mchezo wao wa 12, lakini kama hawatocheza na Ndanda, mchezo wao dhidi ya Yanga utakuwa ni mchezo wa 11. Kwa upande wa Yanga, wao ni mchezo wao wa 9 ambao wataucheza siku hiyo hapo ya Disemba, basi I mean Januari 4, 2020, tutapata kuona basi kwa uzuri kabisa kila kitu ambavyo kitaenda Sawa bin sawia. Ni mechi kubwa, ni mechi ambayo timu zote mbili zitakuwa na makocha wapya kama Yanga na wenyewe watakuwa wamekwisha kukamilisha taratibu zote za kumshusha kocha wao mkuu ambaye atachukua nafasi ya huyo aliyekuwa kocha mkuu, namzungumzia Patrick Aussems. Lakini kuelekea katika mechi hiyo ya Dar Derby ambapo mambo ya usajili yanaelekea, nimekusogezea ni nani ambaye anatakiwa kuleta taarifa za usajili. Lakini kuelekea mechi hiyo ya Dar Derby, Simba pamoja na Yanga, Bocco basi amerudi na biti la maana pale Simba. Kwa mara ya kwanza striker na nahodha wa Simba John Raphael Bocco anarudi uwanjani Januari 4 mwakani dhidi ya Yanga na amewapiga biti kali. Bocco amezikosa mechi 10 za ligi kuu bara kutokana na kuwa majeruhi wa muda mrefu ambaye alikuwa akisumbuliwa na majeruhi ya goti aliyoyapata kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Azam. Mshambuliaji huyo mwenye rekodi ya kufunga mabao zaidi ya 100 katika ligi atarudi kwenye mechi hiyo itakayopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Bocco tangu amejiunga na Simba misimu miwili nyuma hajawahi kupoteza mbele ya Yanga. Bocco amesema wanajua jukumu lao la kushinda katika mchezo huo, ambapo pia wanataka kwa msimu huu kuvunja rekodi ya kufunga mabao 3 katika mechi hiyo ambayo inashikiliwa na Abdalla Kibadeni. Tunajua jukumu letu, tutaifunga timu yoyote tupate ubingwa. Tupambane kuchukua pointi 3 katika mechi hiyo dhidi ya wapinzani wetu hao. Pia tuna washambuliaji wazuri, sitaki kujitaja mimi, kuna wachezaji wengi na washambuliaji wengi. Tutavunja rekodi ya Kibadeni ya kufunga mabao 3 katika mechi ya watani wa jadi. Anataka wavunje rekodi kuelekea katika mechi hiyo ya Dar Derby. Kwa hivyo basi watani wa Simba, nikiwazungumzia Yanga, wanatakiwa ama wanachotakiwa wao ni kujipanga, na tunaamini wote ni wakali, kila mmoja ametambua makosa yake, ambapo wao Simba wamemtimua kocha wao na kesho tutatangaziwa rasmi kwamba atakayekaimu nafasi ya Patrick Aussems atakuwa ni nani. Lakini kwa upande wa Yanga pia na wenyewe wametambua makosa yao, wamemtimua kocha wao mkuu Mwinyi Zahera, na tutapata pia kujua ni nani, lakini wenyewe hawajatutangazia siku rasmi ya kumleta kocha wao mpya ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Timu hizo zitakutana basi, ambapo zikiwa na rekodi kwa mara ya mwisho walipokutana basi aliweza kushinda Simba Sport Club ushindi wa bao 1-0, ambapo ilikuwa ni mechi yao ya mwisho kuchezwa pale Taifa msimu uliopita, ambapo dakika 72 Meddie Kagere, kama ni mtu mwenye kumbukumbu nzuri utakuwa unakumbuka kile ambacho alikifanya Meddie Kagere, aliweza kuwafunga Yanga dakika ya 72. Kwa hivyo Yanga inashuka dimbani wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mbele ya Simba kwa mara ya mwisho. Ikumbuke kwamba wanakutana mabingwa wa nchi ambao wanatetea ubingwa wao na wanatarajia kuutetea kama watatwaa taji hili kwa mara nyingine. Wanakutana mabingwa wa nchi pamoja na mabingwa wa kihistoria. Yanga wao ni mabingwa wa kihistoria kwa kuwa wameshachukua mara 27, lakini kwa upande wa Simba wao wamekwisha kuchukua mara 20 na wana kauli yao ya back to back, 10 back to back, kwamba wanatakiwa wachukue mara 10 mfululizo, ni back to back. Tayari wamechukua mara 2, hatujajua kwa msimu huu hapa, kwa kuwa mambo bado ni mengi, ukizingatia kwamba ligi bado ni changa sana, hatutaweza kutabiri kwa sasa hivi nani ni nani na nani anaweza kuchukua ubingwa huo, kwa kuwa hata zile timu ambazo hazitarajiwi zinaonekana kufanya vizuri sana kunako msimu huu wa 2019 2020 mpaka sasa hivi raundi 13 zikiwa zimekwisha kupita, baadhi yao wakiwa wamecheza tayari michezo 13, lakini kwa upande wa Yanga wao ndio pekee waliocheza michezo michache kuliko timu nyingine yoyote, wakiwa wamecheza michezo 8 peke yake, lakini zingine zimecheza michezo 10, 11, 12 mpaka 13. Kwa hivyo basi tutapata kuona ni nini ambacho kita happen siku hiyo ya Januari 4. Ni Simba ama ni Yanga? Hatujajua, tutapata kuona. Lakini pia mimi niseme tu kila laheri Young Dar es Salaam Africa, kila laheri Simba Sports Club, kwa kuwa kila kitu kinawezekana. Hakuna mbabe kwenye dakika 90 wanapokutana Wababe wowote wale. Hii hapa ni Dream Online TV, nimekuletea habari hiyo basi kuhusiana na alichokiahidi John Raphael Bocco kuelekea Derby, lakini pia nimekusogezea basi mambo mazima ya usajili, wanaohusika ni kina nani, nini kifanyike, nini watakifanya kuelekea Disemba 16, dirisha dogo la usajili. Cha muhimu, endelea tu kukaa karibu na sisi, niachie maoni yako, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mletaji wa taarifa hii ni Sport Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Nikwambie tu mpaka wakati mwingine, bye bye.